Wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibda, naam.
قال المؤلف رحمه الله: كتاب الطهارة.
Shekhe ameanza kitabu tahara. Kitabu kitu umeandika. Anaanza kisehemu kwa umeandika au amejumuisha mambo ya tahara. Lana kitabu ujaa maktub. Sawa? At-tahara. Tahara ni kutahirisha. Itakuja tahara ina tofauti. Tahara itakuja katika darasa kule, iko tahara hajakamilika, niko tahara imekamilika. Lakini hapa shekhe anakusudia tahara. Kwa nini useme hivi? Shekhe hapa anaanza kitabu hii, anaanza arkanu Islam sio tano, anaanza hapa nne tu, tauhid, walma wanaongea sehemu nyingine. Hapa anaanza sala, itafuata somo, zaka, haji. Nyingine ambayo inafuata buyu nini itakuja, lakini asal kitabu inaongea hii nguzo nne na wengine inafuatana. Swali, ibada hajaanza sala, kaanza tahara, laana kabla al-ibada lazima uwe tahir. Sasa ina ibada ina masharti, na sharti katika lugha ni alama. Maana Mungu anasema faqad jaa asharatuha ay alamatuha, shart ni alama. Sasa uweze kukubali Allah Subhanahu wa Ta'ala sala zako, baki kwanza uwe tahiri, uvae vizuri, uchukue wudhu, baadaye utaingia sala. Naam.
أولا، باب المياه.
Tahara mwanzo ni maji. Kitu inatahirisha, inasafisha nini jamani? Ni maji. Maana Allah katika Qur'an anasema tumeshusha maji kutoka mbinguni kwenu ni inakusafisheni na inakufanyeni tahara. Sio hivi? Leo kama kitu itamagika nguo yako au sehemu yote nyumba yako, unasema nileteni maji. Sio hivi? Maji mtu anajisafisha, kuoga, ashi kidogo ni uchafu nasikia haja nijisafishe. Unafanya nini? Unaoga. Lakini tunashangaa wazungu, anaingia choo maji imejaa, anatumia karatasi. Karatasi haisafishi. Imana kama hata magia kitu hapa, chukua karatasi imekauka, huwezi kutumia karatasi, lazima uje maji tena usugue tena hadoki. Bwana nguo tuwasafisha na maji au mchanga au karatasi. Hebu chukua si nguo yako weke karatasi kukoroga hivi, itasafishika? Haiwezekani. Asli ya kusafisha ni maji. Ni ambayo ni usafi. Waislamu dini ni usafi. Naam.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في البحر: هو الطهور ماؤه والحل ميتته.
Naam. Naam, Sheikh anaanza na maji ya bahari. Hadithi ni ndefu hii. Mtume anasema fil bahri, yani mtume ameulizwa kuhusu bahari. Na hadithi ndefu, sababu yake wako sahaba walikuwa wao wanafanya kazi, watafuta riziki kupanda baharini. Wanafanya nini kusafiri baharini? Wanafanya nini? Yastadun, wanavua samaki. Sasa umeuliza Mtume ya Allah, sisi tunavua samaki baharini, tunabana jahazi, tunaenda tafuta riziki, alafu mara nyingine tunaye maji ya kunywa ni chache tu, haitoshi kuchukua wudhu. Je, tufanyeje? Wao walikuwa wanaamini maji bahari huwezi mtu kuchukua wudhu au kutawadhi kwa ajili ya maji bahari. Mtume akasema huwa tuhuru mauhu. Na lugha ya Kiarabu baina tuhur na tahir kidogo tofauti. Wenda kitu inakuwa tahir fi nafsihi ghair mutahhir li ghairihi, lakini tahur automatic yeye mwenyewe ni tahir na unaweza kutumia wewe kusafisha wewe. Sio vizuri? Hii maji si hivi.
Maji chachukua sisi zafarani nimeweka tuita tahir, lakini huwezi kuchukua udhu. Kwa nini? Kwa nini? Ahsant, asili yake inabadilika. Hatuwezi kuja maji tuita maji zafarani, maya zafarani sio maji tena. Idhan Mtume sasa ameulizwa, sisi tunasafiri ni baharini tunavua samaki, mara nyingine maji tukutumia sisi maji baridi chache haitoshi isipokuwa kunywa tu. E Mtume Allah, tufanya nini? Na taka tusali. Mtume asema at-tahuru ma'uhu, tayari. Tahuru maana yake nini? Yeye mwenyewe ni tahirun fi nafsihi wa mutahhir li ghairihi. Lakini angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ina faida. Wao wameuliza maji bahari tu wanaweza kutumia wao kwa ajili ya wudhu, lakini Mtume kamba faida nyingine, wakati faida hii hajaulizwa. Kasema alhillu maitatuhu, na kitu yoyote samaki anakufa ndani ya bahari ni maiti yake ni halali, sio lazima chinja. Sisi wote tunakula samaki, sio? Tumechinja saa ngapi? Tumechinja saa ngapi? Busaat. Mbona tunapiga tu. Sasa haina, sio sharti ni samaki uchinje. Sasa inakufa ndani ya bahari, inakuja kwako maiti. Katika maiti ambayo sheria imekubali Uislamu tule mbili, ni moja na nini nyingine? Aljarad. Za Kiswahili nini? Zige, nzinge, zige. A'udhu billahi min ziqi alhal. Hii unakula ni aljarad. Mkuja hadithi uhillat lana maitatani wa damani fa amma almaitatan falsamak waljarad wa amma ad-daman alkabid والطحال. Mkuja hivi hadithi. Maana mtu yote Muislamu anasema mimi nachukua Qur'ani tu, sunna sitaki, anapotea. Kwa nini? Qur'ani imesema maiti kwenu ni haramu, sio hivi? Lakini mbona sisi tunakula samaki hatuchinji, tunakula maiti hajachinjwa? Sema naam, Qur'ani imeharamisha kwetu kitu Uislamu hawezi kula mpaka achinjwe, tena achinje Muislamu, tena achinje vizuri, sio hivi? Lakini hadithi ya Mtume sallam imekuja kufanyeje? Amevua ile katika maiti ambayo imeruhusiwa kwetu tule nini? Samaki na jarad. Sio Waislamu. Hiyo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'an anasema salieni dhuhur rakaa ngapi, hajaweka sawa, wudhu vipi? Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeweka wazi. Sasa sunna ya Mtume na Qur'ani ya Allah inaendana sawa sawa. Maana Mtume anasema inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a, Allah amenipa mimi Qur'ani na sunna zangu yuko pamoja na Qur'ani, ni tafsiri. Aya nyingine Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Ya Mtume Muhammad, tumeshusha kwako dhikr na Qur'ani hii ili wewe Mtume Muhammad umtafsirie Qur'ani hii, wewe umtafsirie Qur'ani. Nani amtafsiri? Mtume Muhammad. Katafsiri vipi? Kwa sunna zake ambaye sahihi. Sasa Mtume ameuliza kuhusu bahari, lakini yeye ameongezea faida nyingine ambayo anasema na maiti yake ya bahari ni halali vile vile, au pia ameongezea faida. Na hii ulama wanasema kama mtu amekuuliza swali kitu fulani, utaamba jawabu na kitu kingine ina connection kitu hii unamzidishia, ni faida khairi nzuri. Umeelewa vizuri Islam? Naam.
أخرجه الأربعة وابن أبي شيبة واللفظ له وابن خزيمة والترمذي، ورواه مالك والشافعي وأحمد.
Naam, hii hadithi sahihi kabisa. Naam, hadithi ya pili.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء طهور لا ينجسه شيء.
Sawa sawa.
أخرجه الثلاثة والصححه أحمد.
Naam, tumeingia tuko maji ya mambo ya maji. Innal maa tahurun la yunajjisu shay. Kabla sijaulize maji bahari ina rangi gani? Naam, rangi gani? Naam. Blue. Maji bahari haina rangi, rangi yake kama maji kawaida. Lakini waona blue kwa ili mbinguni. Ni kama unaona mbingu ina mvua, utaona nyeusi. Maana chukua maji bahari yaweke hivi, ni maji kawaida tu. Haina rangi. Naam. Abi Sa'id al-Khudri anasema Mtume Muhammad sallallahu amesema innal ma'a tahurun, hakika maji ni tahur. Maji madama anabeba jina ya maji, ni yeye mwenyewe ni tahir, na wewe unaweza kutumia kutahirisha wewe. Lakini hapa iko hikma, iko hikma baadhi. Maana nini? Maana yake mtu anakuambia maadama maji inaitwa maji, jina lake asili hajabadilika. Yeye mwenyewe tahir na anaweza kutumia wewe kwa tahara. Nimetoa mfano mimi kama nimeweka hapa zafarani au umeweka hapa sabuni unga, useme hii shekhe maji sabuni, sio wewe useme maji. Kitu gani useme maji? Mtu katika asili yake. Idhan innal maa tahurun la yunajjisu shay. Maadama maji inabeba jina ya maji, asili yake hajabadilika, hata kama imeingia kitu umemchanganya na ile, lakini hajamathiri, hajamtoa katika asili yake. Mtume Muhammad sallallahu anasema ni hiyo itabaki maji, tahurun fi nafsihi, tahirun fi nafsihi wa tahurun li ghairihi. Akhrajahu thalatha kadha. Naam. Lakini inafuatana hadithi tatu hii lazima tushereheshe pamoja. Naam.
عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الماء لا ينجسه شيء إلا ما غلب على ريحه أو طعمه أو لونه.
Rasul sallallahu
أخرجه ابن ماجه.
wadhaafahu Abu Hatim, sio?
نعم. وضاعفه أبو حاتم.
Endelea.
وللبيهقي: الماء طهور إلا إن تغير ريحه أو طعمه أو لونه بنجاسة تحدث فيه.
Naam. Hadithi ya pili, hadithi Abi Umama al-Bahili radhiallahu anhu, Mtume anasema maji hawezi kunajisi kitu. Maana kama Mtume anakusudia, ndugu zanguni, maji ameingia ndani yake najis, lakini najis ni chache maji, lakini mengi ingia najis, lakini hajambadilisha najis hii maji, hajamathiri najis maji, maji yabaki maji vile vile. Madama maji jina lake ya maji hajabadilika, hata kama ndani yake imeingia najis, Mtume sasa anasema itabaki najis, najis hii hawezi kuathiri, itabaki maji maji tu, isipokuwa Mtume anasema illa ma ghalaba ala rihi, isipokuwa kama harufu yake imeshabadilika, yani najis hii imemba harufu au ta'mihi, au ladha yake imebadilika, au rangi yake imebadilika. Ibn Hajar akhrajahu Ibn Majah wa dha'afahu Abu Hatim. Hii hadithi Ibn Majah ametoa, lakini Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah amesema ni hadithun hii dhaif. Sawa. Walilbayhaqi, Bayhaqi ametoa, Mtume anasema alma'u tahurun illa in taghayyara rihuhu au ta'muhu au launuhu binajasatin tahduthu fihi. Hii imeweka wazi kabisa. Na hii Sheikh Bin Baz anasema hii riwaya fihi Simak ibn Ikrima wa fiha dha'fun, lakini ahadithi hii maji itabaki maji maadama najisi imeingia kwake, isipokuwa hajabadilika ladha yake au rangi yake au harufu yake. Hadithi ina zaidi ya moja, wote ina matatizo dhaifu, lakini bimajmuiha ulama wamekubaliana ni sahiha, yani isnaduha yuqawi ba'daha ba'dan, wa dhakarahu Ulama wana mithla Sheikh Al-Albani, Ibn Baz wa ghairihima umetaja hivi. Sasa kama tunaona hadithi moja dhaifu, iko ingine rangi hii ama lafdhi hii inafanana, ulama wameimba ni hadithun sahih. Sawa. Tayib.
وعن عبد الله بن عمر رضي
Anasema afwan, anasema binajasin tahduthu fihi, najasa tahduth fihi, najasa imeingia imechanganya na maji. Sasa kama maji mwenyewe najasa hajaingia, lakini imekaa sana, ibadilika, tufanyeje? Rangi yake ibadilika, harufu yake ibadilika. Huyo amebadilika rangi na harufu na kala yake, rangi na harufu na ladha yake, sio najasa. Najasa ameingia kwake, lakini mwenyewe itakuja tuongee naye ni hukumu yake nini. Wakati mwingine sehemu pori, unaona maji yamekaa sehemu ya mvua muda mrefu sana, inabadilika na kuna najasa ameingia au amemgusa maji hii. Naam. Wasahihu ya ikhwan min aqwal ahli alilm, ana maji kama rangi yake, acha sivyo, rangi yake imebadilika kwa ajili yamekaa sana, sio hii itakuwa tahiru fi nafsihi wa mutahhiru li ghairihi, lan najasa hajamgusa, sio hivi. Taghayyara likathrati mukthihi, amekaa sana mpaka, lakini maji yanatembea haiwezi kuharibika, hiyo mto haina shida, lakini nakusudi maji imekaa sana. Tayib, maji mfuriko huyu au maji ya mto mwingine ni unaona rangi yake ni maji ya mto au maji ya mfuriko hii ya mvua hii ina rangi gani ndugu zangu? Nyekundu, mara nyingine ina rangi ya ardhi ile ametoka au asema anapita, yani kama ardhi ile mchanga wake ni nyekundu itakuwa ni nyekundu. Sasa hii ni tusema ni imebadilika rangi yake, ambaye hapana. Naam, rangi imebadilika sawa. Sasa haifai kutumia, inafaa. Kwa nini? Wanasema ulama, maji huwezi kumzuia asitembee ardhi. Maji na ardhi ni kitu moja. Ni ngumu kuzuia ati mchanga na maji, haiwezekani. Nataka maji yapite hewani, itapita wapi? Si lazima yapite ardhi, sio? Si mchanga lazima imfuate imbebe, sio? Kwa nini hii maji ambaye ina matope wewe chukua weke katika chupa hii, acha muda, inaona mchanga inashuka na maji halisi inabaki. Sasa huyu lam takhtalit bihi haja, yani imechanganya wakati kutembea tu, lakini baadaye inaachana. Si umeelewa swali langu? Tofauti maji ya zafarani hata mchanganya, huwezi kuweka zafarani akashuka chini inakuja juu, haiwezekani. Sasa maji yote mto, hata kama rangi yake imebadilika, kubadilika kwake kwa ajili mchanga, mchanganya na mchanga, hii ni tahirun fi nafsi mutahhir li ghairi. Ila vizuri, laana lam yakhtalit bihi aslan, hajachangana, na huwezi kumzuia mchanga na maji. Hata maji ya kisima hiyo wakati natoa lazima mchanga natoka. Sio umeelewa vizuri? Hii haina shida. Dan tumesema hapa hivi, maji yoyote kabadilika rangi yake, kala au ladha au harufu yake, na hii maji huwezi kutumia. Hii hadithi ni ulama ajma'u alayhi ijma' wa in kana fi sanadihi ba'd ad-da'f, lakini majmu' turuq ulama sema hadith sahih. Hapa nimekubaliana. Lakini bora maji bahari, kabla nasal Uwais swali yangu nakuja baada ya hapo, sio mlango wa swali. Kwa nini maji bahari rangi yake imebadilika? Mbona haingii hapa? Tamu haingii. Hii ni asili kwake, asili. Sawa, kama tuchukua maji hii nimechanganya na chumvi, inaingia ladha yake imebadilika, basi haifai kutumia miudhu. Sio nimechanganya mimi. Hii rangi yake, ladha yake imebadilika. Au haijabadilika? Nimeweka chumvi hapa. Basi haifai kutumia mimi udhu. Haifai. Inafaa. Kwa nini?
Lianna chumvi asili kutoka wapi? Baharini. Kama wewe umechanganya maji ya bahari na maji ya bomba imechanganya, nyo sema maji baridi na maji chumvi imechanganya, najisi? Hapana. Sasa hivi haina shida. Naam. Sawa, chumvi min aina ata? Imekuja kutoka wapi?
واحد يسأل والسكر يعني واحد يسأل.
La, sukar hapana. Sukar asla haitoki katika maji, kutoka katika miwa. Imani nakwambia hii maji bahari na hii maji baridi tumechanganya, mtu hawezi kutumia udhu, inafaa haifai? Kwani umechanganya? Maanake maji bahari na wote maji, sio? Umeelewa vizuri? خلاص. Naam.
عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان الماء قلتين لم يحمل الخبث، وفي لفظ لم ينجس. أخرجه الأربع وصححه ابن خزيمة والحاكم وابن حبان.
Naam. Hii hadithi kidogo nikae watu wanielewe vizuri. Madhhabu yetu Shafi'i, masala hii ni msimamo yao, ni msimamo wa Imam wetu Shafi'i rahmatullahi alayhi. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Mtume anasema idha kana alma'u qullatayn lam yahmil alkhabath. Mtume anasema kama maji inafika qullatayn hawezi kuathirika au hawezi kubeba uchafu. Khabath hapa nakusudia uchafu au najis. Sawa kama umeelewa? Imam Shafi'i rahimahullah, hadithi hii hadithi sahihi kabisa. Kwani qullatayn ni ngapi? Qullatayn lita 190 takriban, kama lita 200. Lita 200 nafikiri pipa moja, sio? Sasa ushafika maji lita 200 au lita 190, Mshafi anasema huwa hadithi ya Mtume sallam, kama itagusa chafu najisi hawezi kubadilisha, yani haidhuru. Sasa swali nakuuliza Uislamu, Mtume alikuwa anakusudi nini hadithi hii sallallahu alaihi wasallam? Najisi kulateni hawezi kumathirisha, hawezi kumbadilisha, itabaki na kulateni kulateni tu. Najisi aina gani? Chache au nyingi? Ndogo. Manake najisi ndogo ndogo hawezi kumathiri, yani hawezi kubadilisha rangi yake wala harufu yake wala ladha yake. Sijui umeelewa vizuri? Mtume alikuwa anakusudia hivi, na hadithi hii hawezi kuungana na hadithi sharti maji itakuwa yeye tahir, alafu mtu anaweza kutumia katika tahara, sharti yake asibadilike, asitoke katika jina ya maji. Na jina maji Sala Ubaid hawezi kutoka maji mpaka abadilike rangi yake, ladha yake, harufu yake. Kama hajabadilika itabaki maji maji, madamu tumeita maji. Sasa Imam Shafi'i na Shafi'i hapa wanasema hadithi hii tunachukua kinyume, maji kama inafika qullatayn, najisi au chafu hawezi kumathirisha au kubadilisha. Kinyume yake nini? Maji kama itakuwa chini ya qullatayn, najisi inambadilisha, sio maana yake. Sasa chini ya qullatayn nini? Tuchukue lita 100 au hata 150, mingia najasa ndogo ndio Shafi'i najis maji, hawaangalii
Kama ni ndogo kwa sababu tahta qullatayn
madamu iko chini qullatayn labda najis. Ni ijtihada yao rahmatullahi alayhi, lakini tunayo hadithi ya mwanzo hapa, sharti maji kwetu nini ndugu zanguni? Asibadilike. Hii sifa tatu tumetaja: harufu, ladha na rangi.
kana aqalla qullatayn.
Wa in kana hata yuko chini ya qullatain. Hii kauli sahihi.
Na rahimahullah Imam Shafi'i rahimahullah, na yeye akasema tunajua imam yetu huyu, wala mimi si yeye kafahamu hivi kitabu, sio maana yake tumkosoe Imam Shafi'i, hawezi kumkosoa sisi. Fahima hadha, anawezekana na haki, lakini sisi tuchukue asli nini? Maana tunaona watu wazee wengine mambo qiblatain chini wanafai kitu, lakini ziko cha qabla haifai. Ni hivi, wa hadha huwa rajih, wallahu a'lam. Ndio vizuri, umeeleweka vizuri? Naam.